Vizuri zaidi.
Shikalo, umeonekana kuwa bora katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup na ulipoteza nafasi katika ligi kuu. Hii ni ishara ya wewe kuona kwamba unarejesha nafasi katika kikosi cha mwanzo cha Dar es Salaam Young Africans katika ligi kuu.
Kwanza nianze kwa kusema mimi na mwenzangu tuko kwa meli moja, na nikidhani juzi nilimpongeza kwa kazi ambayo anafanya, na kazi ambayo anafanya ndio inanifanya mimi niendelee kutia jitihada za kupambana.
Mashabiki tuliopo uwanjani tunaombwa kutoka nje ili kupisha maandalizi ya nusu fainali ya pili kati ya Simba dhidi ya Namungo.
Kwa hiyo niseme tu sio mwanzo wala mwisho, na kila nitakapopewa nafasi nitaipambania nafasi yangu.
Ulionekana kuwa katika kupoteza confidence baada ya kulose lile goli ambalo lilionekana alifanya mistake ndogo, lakini ulirejea mchezoni na kuona kwamba umepambana kuweza kuipata timu yako ushindi.
Mashabiki tuliopo uwanjani tunaombwa kutoka nje haraka iwezekanavyo ili kupisha maandalizi ya mechi ya usiku.
Nini hii ambayo imepelekea kwako na kuona kwamba umerejesha spirit ile katika mchezo?
Niseme kwamba goli lile lilikuwa kosa langu, na kusema ukweli, ukifanya kosa kama lile unagharimu timu kidogo, unashuka morali, nashuka kidogo, lakini sio confidence. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimerejea mchezoni na nikaipeleka timu yangu fainali.
Kwako fainali sasa mtaenda kucheza na mtu ambaye ataweza kufuzu leo kati ya Namungo dhidi ya Simba, lakini akipita Simba itakuwa dabi ya Kariakoo, moja kati ya mechi kubwa sana. Kwako unaizungumziaje hii?
Kwanza niseme naziheshimu timu zote mbili, au sisi kama wachezaji tunaziheshimu timu zote mbili, Namungo na Simba, na tuko tayari kupambana na yoyote ambaye atakayeingia fainali.
Tukushukuru Bwana Shikalo.
Asante sana.